Sisi hapa tumekaa msikitini sote tunaamini kwamba sisi tumesalimika na unafiki, lakini muangalie Abdullah ibn Abi Mulaika, huyu katika wacha Mungu anasema adraktu 30 min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi niliwakuta 30 katika maswahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kulluhum yakhsha ala nafsihi nifaq, kila mmoja katika hao maswahaba anayoiogopea nafsi yake kwamba anaweza yeye akawa ni katika wanafiki. Lakini sisi tunajiona kwamba tumesalimika na unafiki. Ukiwaangalia wema waliotangulia, waangalie wema waliotangulia. Huyu Hudhaifa ibn al-Yaman siku moja alimkuta mtu mmoja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ahlikil munafiqin, ewe Allah subhanahu wa ta'ala waangamize wanafiki. Allahumma ahlikil munafiqin, ewe Allah subhanahu wa ta'ala waangamize wanafiki. Mara tatu wanaomba Allahumma ahlikil munafiqin, ewe Allah subhanahu wa ta'ala waangamize wanafiki. Hudhaifa ibn al-Yaman, mtunza siri wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anamwambia mahlan ya bunayya, taratibu ewe mwanangu, lau halaka almunafiqun, lau wangeliangamia wanafiq, lastawhashtum fi turuqat, ungetembea pekee yako katika njia, liqillati salikin, kwa sababu ya walioepukana na unafiki ni wachache na tabia za unafiki. Yani tabia za unafiki zimetawala katika nafsi za watu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala angewaangamiza wanafiki wote, mtu angekuwa anatembea njia nzima hii ya mwenye mkuu, anatembea peke yake njiani. Kwa nini? Kwa sababu tabia za unafiki zimejaa. Lakini sisi tayari tuna amani, al-amanu nafsi, tumejiaminisha kwamba sisi ni wacha Mungu. Lakini ukiangalia zile sifa za unafiki na sisi tunaingia ndani yake. Ayatul munafiqi, alama za mtu mnafiki ni ngapi? Idha hadatha, anapozungumza usema uongo. Leo uongo limekuwa jambo la kawaida katika maisha yetu. Mtu katika biashara yake muongo, anamwambia mwenye nyumba sina kodi, sijapokea mshahara, mshahara kafanya nini? Kapokea. Uongo mtupu. Idha hadatha kadhaba. Sasa muangalie Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa, ayazni almu'min, je, muumini anaweza kuzini? Mtume akasema naam, muumini anaweza kufanya nini? Anaweza kuzini. Ayasriqu almu'min, je, muumini anaweza akaiba? Mtume akasema naam, bahati mbaya inaweza ikajitokeza, muumini akafanya nini? Akazini. Alipoulizwa ayakdhibu almu'min, je, muumini anaweza kusema uongo? Qala la. Mtume akasema hapana, muumini hawezi kusema nini? Uongo. Sisi hatusemi uongo, hatusemi uongo. Midomo yetu hii imesalimika na uongo. Mtihani mkubwa sana. Idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi afanye nini? Hatimizi. Nitakupa mwezi ujao, hela anayo, hatoi. Tuonane saa 3, mtu anakuja saa 4. Hata sisi tunaoa, Shaabani ndio mwezi ambao watu wengi wanaoa. Mtu anamwambia baba mkwe wake, mimi nitakuja kuoa mubasharatan baada salati dhuhuri. Baada ya salati dhuhuri mimi nakuja kufanya nini? Kuoa. Anakuja kuoa saa ngapi? Saa 10. Saa 10 ndo anakuja kufanya nini? Kuoa. Sisi hatuingii katika sifa za unafiki. Idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana, na anapoaminiwa anakuwa msaliti. Hapa mtu anaweza akazungumza na wewe mazungumzo yake, kwa mfano akakwambia kuhusiana na mambo ya familia yake, labda matatizo yake yeye na mkewe. Bwana shekhe wangu bwana, au rafiki yangu bwana, mimi nina kadha nina kadha nina kadha nina kadha nyumbani, mimi na mke wangu au mimi na ndugu zangu. Amezungumza yeye na wewe, unatoka unachukua yale maneno unaenda kuyaweka mtaani. Watu wote wanajua kwamba fulani ana mgogoro na mke wake, fulani ana mgogoro na familia yake. Wa idha atumina khana, kaangalia wote, kaona huyu nikimwambia jambo langu atafanya nini? Atantunzia siri. Na siri ndio kitu kikubwa sana, ingawa leo kimepotea. Anas ibn Malik khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Mtumishi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi anasema, mimi baada ya kupelekwa na mama yangu Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ndo alikuwa mama yake Anas ibn Malik. Pale watu Mtume alipofika Madina, kila mtu akaenda akampelekea zawadi yake na kitu gani, lakini yeye Ummu Sulaim akaenda na mwanaye yule Anas ibn Malik, akamwambia, ya Rasulullah, kila mmoja katika maanswari, katika watu wamekuja kukuletea zawadi, mimi sina cha kukupa wewe katika zawadi. Hadha unaisun yakhdimuka, hiki ki Anas kimwanangu hichi kitakusaidia katika baadhi ya mambo. Anas ibn Malik anasema kikawa kitu cha kwanza alichonielekeza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ananiambia, ya Anas, la tufshi sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ewe Anas, usifichue siri za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anas ibn Malik anasema kwamba akawa hata mama yangu anakuja kuniuliza kuhusiana na ahwali rasulillah, mambo binafsi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, namwambia mama yangu mzazi, la astati'u an ufshia sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, siwezi kufichua siri ya Mtume Muhammad. Wakawe wake za Mtume Muhammad wanakuja wananiuliza, Anas, vipi hapa kukoje, mambo yakoje? Nawaambia hata wake wa Mtume Muhammad, siwezi kufichua siri ya Mtume Muhammad. Lakini sisi dunia ya sasa kuna siri, wanawake hawana siri. Mambo ya mume wa mtu saluni yako wazi kabisa. Unaweza ukawa wewe ni mume wa mtu unatembea na kanzu nzuri, kofia nzuri, mashaallah, lakini uko wazi katika saluni, kila mtu anafanya nini? Anakujua. Wa idha atumina khana, unapoaminiwa unakuwa nani? Msaliti, unafanya khiana. Na katika riwaya nyingine, wa idha ahada ghadara, anapoingia katika makubaliano huvunja makubaliano. Umeingia mkataba na mwenye nyumba, bwana kadha kadha kadha, kuna zamu, kipindi cha zamu yako haufagii. Haya yanafanyika haya. Wa idha ahada ghadara wa idha khasama fajara, anapoingia katika ugomvi, ule ugomvi unakuwa ligi au ishi. Ugomvi unakuwa nini? Ligi au ishi. Mtu anakwambia kabisa, mimi fulani kwa jinsi alivyonifanyia, wallahi wa billahi siongei naye fi dunya wal akhirah, siongei naye fi dunya wal akhirah. Wengine wanafanya mpaka mzaa katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mtu anakwambia fulani kwa jinsi alivyonifanyia, wallahi akiingia yeye peponi mimi natoka. Akiingia yeye peponi mimi nafanya nini? Watu wanafanya maskhara na mambo ya Mwenyezi Mungu. Kul abillahi wa ayatihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum. Mambo ya Mwenyezi Mungu watu wanafanya kufanya maskhara kwamba fulani yule akiingia peponi mimi nafanya nini? Natoka. Maneno gani machafu hayo unazungumza? Allah subhanahu wa ta'ala anakusikia. Wa idha khasama fajara, migogoro ya ardhi isiyoisha. Watu migogoro ya ardhi, mtu anamnyang'anya mtu sehemu yake ya ardhi. Atakayemnyang'anya mwenzake, atakayemdhulumu ndugu yake Muislamu, au hata kama sio Muislamu akamdhulumu sehemu ndogo ya ardhi, tawaqahu Allahu min sab'i ardina yawm al-qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ile ardhi aliyoiba, ile aliyodhulumu, atamfunga nayo katika shingo lake siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ile ardhi tena min sab'i ardhin, utafungwa kuanzia sehemu ya juu ardhi surface, uso wa ardhi, mpaka ardhi ya saba, ile sehemu uliofanya nini, ulioidhulumu. Lakini angalia sisi leo, watu wanadhulumu ardhi za watu, watu wanadhulumu mali za wenzao. Sikwambii dhulma mbaya mpaka watu wanawadhulumu wenzao wake zao. Mtu anamdhulumu mwenzake mke wake bwana, anatoka na mke wa mwenzake na haoni tabu, na haoni tabu. Haya ni katika mambo ambayo tumekaa tunaona kwamba tumesalimika na hali fulani, lakini hizi hali bado tunazo. Tukimwangalia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi katika Ghazwatul Hudaybiyah wa Bai'atur Ridwan, alipoingia na Suhail ibn Amri makubaliano ya kwamba atakayetoka katika Waislamu kwenda kwa Makuraishi, Makuraishi wasimrudishe, Isipokuwa atakayetoka katika Makuraishi kuja Madina kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kuja hali ya kuwa amesilimu, Mtume Muhammad afanye nini? Amrudishe. Makubaliano magumu. Hapo hapo anatokea huyo Abu Jandal, hali ya kuwa amefungwa pingu, anakuja katika yale makubaliano, anaambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunayoyapata katika mji wa Maka yanatufanya wakati mwingine tufikie hata hatua ya kusema kwamba tunaachana na Uislamu. Futinna fi dinina ya Rasulullah. Mtume anayaangalia makubaliano, anamwambia Abu Jandali, anamwambia hapana, hapana, siwezi kukiuka makubaliano ambayo nimeingia na Suhail ibn Amri, nimeingia na Makuraishi. Sasa angalia, haya ni makubaliano kati ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi na Wakristo ama na wasiokuwa Waislamu. Je, makubaliano ambayo unayaingia kati yako wewe na ndugu yako Muislamu, si zaidi unatakiwa uyachunge? Almuslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman au harrama halala. Waumini wanatakiwa wachunge makubaliano yao. Je, sisi tunachunga makubaliano? Alkhawfu min aljalil. Alkhawfu min aljalil ndio ambayo itakayotufanya tuepukane na haya yote, tuepukane na haya matatizo yote tuliokuwa nayo, yote yanayotokea. Alkhawfu min aljalil hakuna, iwe katika taasisi, iwe katika jamii, katika maisha ya kawaida. Alkhawfu min aljalili hakuna. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Tumeona vizuri eh? Yani matashi yetu ndio miungu yetu, matashi yetu ndio mwongozo wetu, lakini sio Qur'an, sio Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa tukiwa na alkhawfu min aljalil, wallahi wa billahi tutaishi maisha ya starehe kabisa. Mwenye nyumba hapati tabu kwanza kupigia simu, bana nakudai kodi yangu. Wewe mwenyewe tu unajua tarehe ikifika unampigia simu. Kwa sababu gani? Katika sifa za muumini ni yule ambaye anachunga nini? Makubaliano.